Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka sala na salam zimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah amlipe kila la kheri Sheikh wetu Abul Mundhir Juma Saleh kwa hadhara wake qayyima jiddan ambao uliokuwa ukielezea ushirikina kwa ujumla wake. Na sisi tupo hapa kwa sababu ya fafanua hali za hawa mushawidhin kwa aina zao tofauti tofauti na kazi zao tofauti tofauti, jambo ambalo limeingia katika mji wetu, mji wa Kigoma. Tumevamiwa na watu wa mfano huo wakijitangaza barabarani na wakikaa viwanjani kuwaita watu ili waende wakawafanyie hayo ambayo mnayoyasikia, mambo ya uganga, mambo ya uchawi. Watu wanatupiwa marama, wanatupiwa mashaitani, lakini kwa majina tofauti tofauti mazuri, ambao majina hayo kimsingi athari yake na balaa lake linarejea katika jamii yetu, jamii ya sisi watu wa Kigoma. Maudhui yangu mimi katika wakati huu itakuwa inasema man huwa alkahin, man huwa alkahin, kohani ni nani? Tunataka tumjue kohani, eh? Kohani ni nani? Kila siku tunasikia makohani, sawa? Hawa watu ni akina nani? Yani ukitoka hapa katika huu muhadhara walau kwa ufupi, huo unamjua kohani ni nani. Alkahin, kohani, huwa alladhi yaz'umu annahu ya'rifu ma sayahsulu fil mustaqbal. Kohani ni yule ambaye anayedai kwamba yeye anayajua yale ambayo yatakayotokea katika wakati ujao. Na ukimwona tu mtu yazumu annahu ya'rifu ma sayahsulu fil mustaqbal fahuwa kahin. Mathalan, tolea mfano, akapatikana mtu akawa anadai annahu ya'rifu mata sayamutu fulani, kama fulani atakufa muda fulani. Ha? Kama usingekuja tu basi ungekufa baada ya siku mbili. Wallahi mnasikia lugha hizo za wachawi, eh? Za makohani. Yaani wewe bwana una bahati sana. Yaani lau usingekuja hili jambo wewe kesho au kesho kutwa ulikuwa unakufa. Sababu tayari hawa watu walikuwa wamekutegea kitu kigumu sana. Huyo anaitwa ni nani? Ni kahin. Umeona? Au anadai kwamba yeye anajua mtu maisha yake ya baadaye ataishi saidan au kinyume chake, kwamba Fahamu wewe maisha yako yatakuwa mazuri, wewe una nyota nzuri, wewe ni kadha. Huyu ndiyo kohani. Na katika maajabu ya makohani, alkahinu yadda'i shay'an almalaikatu warusulu la ta'lamuhu. Kahin, kohani, huwa anadai kuyajua mambo ambayo malaika wa Allah na mitume wake hawayajui, sababu habari za ghaibu anazijua ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakuna ambaye anayefahamu ilmu al-ghaib illa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah ameeleza hili katika Suratu An-Naml aya 65, anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, sema ye Muhammad, hakuna yeyote aliyoko mbinguni wala ardhini anayejua ghaibu isipokuwa Allah. Wama yash'uruna ayyana yub'athun, wala watu hawajui watafufuliwa lini. Allah hawajui, watu hawajui watafufuliwa lini. Waqala an nafsihi subhanahu alimul ghaibi wash-shahada al-azizul hakim. Allah yeye ndio mjuzi wa ghaib na mjuzi wa mambo ya wazi, na Allah mwenye nguvu na mwenye hikma. Katika surati Taghabun aya 18. Hizi aya mbili zinaonyesha kwamba Allah ndiyo mukhtasum bimadha biilmi alghaib, yeye ndiye anayehusika na mambo ya ghaib. Hakuna anayejua yasiyojulikana yaliyojificha isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo maana ya kohani. Nukta ya pili tuangalie katika haqiqatul kuhan, uhakika wa makohani. Uhakika wa makohani. Upi uhakika wa makohani? Akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an haqiqatil kuhani bikalamin mujazin adhimin indama suila anhum. Mtume sallallahu alielezea uhakika wa hawa makohani kwa maneno makubwa lakini mafupi. Alipoulizwa kuhusiana na makohani, uhakika wao, hawa makohani hawa ni watu aina gani na faida zao na wana nini hasa? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maneno mafupi, akasema laisu bishai'in, laisu bishai, si chochote. Kwa watu wasikai wakawa wanategemeza mambo yao kwa makohani wakadhani watasaidika. Watu wengi walioishi na kazi hii ya ukohani, vifo vyao vilikuwa vibaya sana. Vifo vyao vilikuwa vibaya mpaka wengine wamekufa wanajisaidia kisha wanakula choo chao. Wanajisaidia hapo hapo walipo, anakula choo na anajipaka kile choo. Wakawa ni watu wa ndani zaidi ya miaka 3, 4, 5 humu humu katika miji yetu. Tena ni watu ambao waliokuwa na nafasi kwa awamu, nafasi kubwa kwa wakati wao, lakini Allah hakuwachukua isipokuwa amewadhalilisha, kuonyesha kwamba lau kama wangekuwa wanajua ilmu al-ghaibi wangetubia kabla ya kufikiwa na hali hiyo, ili Allah subhanahu wa ta'ala asiwaadhibu hapa duniani kama alivyoadhibu, na wakawa wanasubiria adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kufa kwao. Lakini kwa sababu kile walichokuwa wanakidai hapa duniani ni uongo, Allah subhanahu wa ta'ala amewaingiza katika huo mtihani bila wao kupata uwezo wa kujinasua. Al-Imamu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika haya maneno alieleza maneno mengi katika haya maneno laisu bishai. Tulipouliza kuhusu makohana, sasa laisu bishai, si chochote. Al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Akasema kalmunajimina, katika watu ambao si chochote si lolote ni wale wenye kuangalia nyota, wanajimu, wenye kutumia ilmu ish alfalak, piga vipande, kama mnasikia watu piga vipande, eh? Hawa wanaingia katika maneno ya Mtume sallallahu laisu bishai, si chochote si lolote, hovyo kabisa. Na kama unamjua kuna mtu anapiga kipande, fanya uchunguzi. Allah akikupa uhai, angalie kifo chake kitakuwa katika sura aina gani. Nafikia wakati wanapotelea ndani humo, lakini yanayotokea ni hayo. Sababu baadhi ya watu humu humu katika mitaa yetu tumekuwa tukiyaona hayo, tena yakihadithiwa na watu wa ndani. Bana, Sheikh fulani yuko hoi sana, lakini hali yake ni ngumu. Nini? 1 2 3. Nasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wala quwwata illa billah. Mushkila. Kalmunajimin wa amthaluhum, na mfano wao. Sheikh al-Islam akasema fafihi min aljahli wadhalali walmuhali ma la yuhsihi illa dhul jalal. Haya madude ndani yao kuna ujinga na upotevu na muhali, kufanyika kwao vitu visivyowezekana, mambo ambayo hakuna anaweza kuyadhibiti isipokuwa Allah mwenye utukufu. Kwa hiyo ni lazima tufahamu ya jamaa anna mafatiha alkhairi alghaibi kulluha biyadi alwahid alqahhar wannasu ya'lamuna kadhiba alkuhani wa adami sidqihim walakinna dha'fa aliman wa tasalluta ash-shaytan yahdu bihim ila ma'siyati llah. Lazima tujue kwamba funguo za mambo ya ghaibu yote anayemiliki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa bahati nzuri ni kwamba watu wanafahamu uongo wa makohani. Yaani hawa watu wanaokwenda kwa makohani wanafahamu kwamba ni waongo. Waweza kusikia mtu anasema, bwana shehe wetu ni hatari sana, yaani kwa uongo yule. Hao shehe wetu bwana mzee wa madili yule. Kwa sababu wanakutana, ukishakuwa kohani lazima ukutane katika madili na waumini wako ambao umewalea katika mazingira kama haya. Kwa wakati mwingine ukishakuwa wewe ndio konki wao, unawazidi kete. Kwa wanabaki tu shehe wetu bwana mtihani. Katika jambo fulani lilikuwa ni jambo kabisa la madili, nimemkuta naye ndio katikati kule. Sasa hiyo. Au mtu amekwenda kwa shekhe amemfanyia jambo halikuwa. Au mtu kaenda kwa shekhe kampigia kipande mtu. Yaani kaenda kwa shekhe kuomba kipande, kampiga kipande. Hakikisha fanyika kile kipande, si kwamba huyu atabaki na itikadi kwamba wewe ni shekhe. Jua wewe mganga tu. Hata kama kweli umefanya kile anachokitaka, anajua shehe mchawi. Kwa hiyo watu wanafahamu uongo wa makohani na kwamba si wa kweli. Lakini shida tu ni kwamba watu wengi katika jamii zetu, wale ambao hawakusoma sunna na tauhidi, imani zao ni dhaifu. Baada ya kuwa imani ni dhaifu, shaitani naye akawapambia, akazuia wasiweze kuifata haki na akawaongoza katika njia ya maasi, kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya pia ameyathibitisha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika Majmuu Fatawa, anasema kad alima al-khassatu wal-amma bitajriba wat-tawatur, hakika watu mtu mmoja mmoja na watu kwa ujumla wao tayari walishajua kwa tajruba, kwa uzoefu na kwa habari ambazo ni mutawatir, anna al-ahkama allati yahkumu biha almunajjimuna yakunu alkadhibu fiha adhafa sidq, kwamba yale maneno ambayo wanayoyahukumu kwayo wale watu wa nyota, waganga wa kiustazi, sawa sawa, uongo unakuwa ni adhaafan, ni zaidi na zaidi kuliko nini? Kuliko ukweli. Yakunu alkadhibu fiha adhafa sidq, waganga maustazi ni waongo katika maneno yao 100 Yote ya uongo, sio kwa jambo moja tu ndio linakuwa la kweli. Na mpaka sasa hata wale wanaokwenda ni vile tu kwamba imani zao ndio zimeshawaelekeza huko, lakini wakati mwingine wanakwenda kuibiwa pesa tu, acha niende sasa nitafanyaje? Na wakati mwingine wakishaambiwa vitu ambavyo si kweli au wakafanyiwa vitu ambavyo havikuwa, mtu anabaki tu anasema nimejipeleka mwenyewe bwana, acha tu, ndio hivyo, anajificha. Ndio maana mtu akipatwa na madhara kule kwa waganga wa kienyeji hayatangazi yale madhara. Punguza ifeni, naona alburuda ziada. Hawayatangazi yale madhara, kila mmoja anakufa kivyake. Wazi ya jamaa, hii ndio hali na uhakika wa hawa makohani, haqiqatu alkuhan. Nukta ya tatu na tutaelezea hiyalul kuhan, hila za makohani. Ya jamaa, lilkuhani hiyalun yattakhidhunaha inda man ya'ti ilaihim liyudhhiru lahum annahum ya'lamuna alghaib. Makohani wana hila, wanazitumia hila hizo ili kudhihirisha kwamba, yani kumdhihirishia yule anayeenda kwao kwamba wao wanafahamu nini, wanajua mambo ya siri, wanajua mambo ya ghaib. Wana hila nyingi sana. Hadithi wala haraj. Kwa mtu yoyote ambaye anayewajua makohani atakutana na hizi hila, atakutana na hizi hila. Kimsikiliza Sabasi katika ile ule mkutano wake hapo Lake Tanganyika, nadhani miaka 4 iliyopita, utamsikia jinsi ambavyo alivyokuwa anatumia zile hila. Kwanza anawatengeneza wale watu wote kwamba wana matatizo, yaani watu wote waliokuja pale tayari wamekuja hali ya kuwa wana shida, lakini kila mmoja anakuwa amekwenda mwenyewe pale. Alikwenda na baiskeli, alikwenda na pikipiki, alikwenda na mguu, alikwenda na nini, kila mmoja kaenda mzima kabisa. Yeye akifika pale anadhihirisha kwamba wote wana matatizo. Sasa utaniambia baada ya kutoka pale kuna watu watatoka pale wanabebwa, bali kuna watu watatoka pale hawajielewi, hawajitambui, akili zisharuka, mashaitani shapanda kichwani. Tumeelewana eh? Na mfano mambo kama hayo huwa wanakutengenezeni kisaikolojia kama wana matatizo, kisha baadaye wanafanya yale ambayo wanayafanya, kweli yale matatizo yanapatikana kwenu nyinyi, kisha ndio waweze kupiga pesa vizuri. Hiyo ni moja katika hila zao. Hautoenda kwa kahin isipokuwa atakuhesabia matatizo yako, na miongoni mwa matatizo atakayokutajia yeye siku zote atataja yale ambayo huwa hayamkosi mwanadamu kwa ijimali, kwa ujumla. Anaweza kukwambia mathalan, wewe baada ya wiki 2 au 3 utapatwa na tatizo fulani, lakini hilo tatizo tunaweza tukalitengeneza kisha litakuondoka. Wazi? Kwa sababu wanajua siku zote matatizo kwa mtu huwa hayakai moja kwa moja, matatizo yanakuja kisha yanaondoka. Hii ndio hali ya kibinadamu. Yanakuja matatizo thumma yanfarij birahmatillah subhanahu, kisha yanaondoka. Kwa hiyo kwambia kwamba bwana wewe fulani uliwahi kupata kitu fulani kadha wa kadha, au utapata kitu fulani kadha wa kadha, katika vitu ambavyo la budda minha kwa mwanadamu, tayari anakuwa ameshakutengeneza. Anaweza kwambia bwana wewe katika familia yako watu hakuna watu fulani hawakupendi. Nani katika familia yake 100% wanampenda? Lazima kutakuwa na mtu ambaye wana magomvi, kisha huyo ndio wewe sasa mawazo yako ataunganisha, la ndio maana fulani hatuelewani, lakini akasema tu bil ijmal. Au mtu anasema wewe bwana, jinsi nilivyokuangalia nyota yako Utapataga riziki wewe, kwa sababu wanajua Allah subhanahu wa ta'ala takafala rizqa au takafala birizqin kulli marzuq, kulli makhluq. Allah ndiye ambaye ametoa ahadi ya kumruzuku kila kiumbe. Sasa wewe utakuja kupata hela. Mtone mkono wako. Sasa mstari huu unanionyesha kwamba utapata kazi nzuri sana, au huwa katikati unaonekana utapata mke mwema, au huku mwisho unaonekana utapata pesa kupitia jambo fulani. Maisha yako yatakuwa hivi na hivi na hivi. Sasa ukitaka jambo hili liwe, lazima tutengeneze sasa, tuliweke vizuri, kwa sababu watu wengi watakuja kuhusudu baada ya kuona nyota yako itakapoanza kung'aa, watu watakuhusudu. Au anaweza kukwambia kwamba ya fulan anta saufa tasma'u khabaran yasurruka fi hayatik, huko katika maisha yako huenda ukaja ukasikia habari ambazo zitakazokuwa zinakufurahisha. Kwa nini? Kwa sababu haula ya'lamuna anna alhayata farahun wa huzun, sababu wao wanajua kwamba maisha siku zote ni furaha, maisha siku zote ni huzuni, wa hamun wa farajun. Kadhalika utapata huzuni, utapata ham, dhiki ya moyo, utapata faraja, wa nahwi dhalika, na mfano wa mambo hayo, min al-umuri al-mujmala, katika mambo ya jumla jamala, allati taruju ala man yaghfalu an akadhibihi, ambayo wataweza kuyapitisha kwa yule ambaye atakayeghafilika kunako uongo wao.
Unasikiliza Mashobe Media.